Bi Roda Mwenisongole, mkazi wa Migombani, kata ya Kaloleni katika halmashauri ya mji Tunduma mkoani Songwe, ameweka msiba nyumbani kwake ili kuomboleza kifo cha rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Magufuli kwa lengo la kuenzi upendo na utu wake kwa kitendo cha kufika nyumbani kwake kumfariji baada ya kufiwa na mtoto wake aliyeuawa kutokana na vurugu za uchaguzi. Kutoka Tunduma mkoani Songwe, Gabriel Kandonga anayo taarifa zaidi.
Leo hii siamini kama huyu baba amekufa au ni nini kitakachofuata juu ya maisha yangu mimi, juu ya huyu baba na serikali yake. Jamani,
Mwezi Septemba 2020, wakati wa mchakato wa uchaguzi, mama huyu alimpoteza mwanaye Brian Mollel kutokana na vurugu zilizoibuka, na majuma kadhaa baada ya uchaguzi kupita, Rais Dr. John Magufuli alimtembelea mama huyu nyumbani kwake kumpa pole na kumfariji kwa msiba uliompata.
Poleni sana, watunzeni watoto, tutaendelea kuwasiliana ili watoto hao wa marehemu waweze kusoma.
Kitendo hicho kimewafanya watenge muda kuomboleza wakiwa nyumbani, na hapa wanaeleza.
Nikiangalia nje kila mtu amejifungia, kila mtu anajisikilizia ndani mwake analia. Nikaamua kuingia ndani kutandika mkeka wangu, ndo nimeanza msiba wa John Pombe Magufuli. Mara ya mwisho amesimama hapa baba kunishika mkono. Nikikumbuka yote hayo jamani, bado najikuta mkiwa.
Hata yeye msiba wetu ulimgusa sana. Yeye kama kiongozi ulimgusa sana, aliamua kuja hata sisi kuja kutupa pole. Kwa hiyo mimi kama mimi, yani imeniuma sana.
Baadhi ya wananchi na majirani wameguswa na kitendo hicho cha familia ya Mollel na kueleza kuwa hayati Dr. John Magufuli anastahili kukumbukwa kwa mambo mengi.
Kwa kweli nimeathirika kulingana na nini, lakini alipoingia tu Magufuli, na nilikuwa nagharamia gharama kubwa, nikienda Ocean Road kwenye matibabu sipungui 600,000 700,000, lakini alivyoingia Magufuli kwa kweli matibabu yamekuwa mazuri.
Baadhi ya viongozi wa dini wamewataka Watanzania wanapoomboleza wakumbuke kuwa Mungu aliyemleta Magufuli ndiye aliyemleta Rais Samia Suluhu Hassan.
Ukishasema hatapatikana mtu kama Magufuli, unamaanisha Mungu aliyekuwa ndani ya Magufuli naye amekufa. Sasa kama unaamini utendaji wa Magufuli ulikuwa wa Mungu, Mungu atakayebaki kuwa Mungu anayeishi, manake ndiye Mungu atakayeingia kwa watu waliobaki kwa ajili ya kusimamia Tanzania.
Gabriel Kandonga, ITV,